Aya, let us start.
Irdum.
Let us start. Tuko Deuteronomy chapter 28. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments which he has commanded you today, that the Lord your God will set you high above all the nations. Now, this is now Deuteronomy 28.
Mimi nilikalia chini na akili yangu yote nikasweat.
This is one famous chapter in the Bible. Ile inakuwaga na curses na verse, na curses na blessings. And all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the increase of your offsprings and your flock. Blessed shall be the fruit of your shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall be when you come in, and blessed shall you be when you go out. This is one famous chapter in the Bible, Blessings and Curses, Deuteronomy chapter 28. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. Wow. These are the blessings. So tunasoma first of all the blessings. If you observe the ways of the Lord, these are now the blessings. That the enemies will come one way, but they shall flee against seven ways. The Lord will command the blessing of you in your storehouses and in all to which you set your hand, and he will bless you in the land which the Lord your God is giving you. The Lord will establish you as a holy people to himself, just as he has sworn to you, if you keep the commandments of the Lord your God and walk in them. It has a condition. All right? Blessings have conditions. Blessings si hivi hivi, blessings have conditions. Ukifanya hivi, kunaenda hivi. Ukifanya hivi, kunaenda hivi. Now, then all the people of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. And the Lord will grant you plenty of the goods, in the fruit of your body, in the increase of your livestock, and in the produce of your ground, in the land of which the Lord swore to your fathers to give you. The Lord will open to you his good treasure, the heavens, to give the rain to your land in its season. So most of the time pia ukionaga rain inachelewa, kama saa hii manze, last year kujanyesha fiti, last year kujanyesha poa. Kwanza vile mwaka imeenda kukuja kuishaisha, mvua haijanyesha poa, haijanyesha poa, na mvua imepotea hivyo hivyo. So ukiona most of the time the land doesn't have enough rain, it is because of curses from the Almighty God. Now, and the people need to pray and repent. And the Lord will make you, all right. The Lord will open to you his good treasure, the heavens, to give you rain to your land in its season. So, in its season. So, ikichelewa, pia inakuwaga story bado ya curses. Ukiona rain imecome on time, ujue ni the blessings of the Lord. Now remember, the rain inaweza kuwa pia symbolic kwa kazi yako. The time waga unaona many customers wanakuja kwa biashara, that is the season of rain. Saa zile unaona wanakosa kukam, hiyo ni the season of drought. So inaweza kuwa symbolic. All right, all right. And to bless all the work of your hands, you shall lend to many nations, but you will not borrow. So borrowing is a sign of Wacha nisimalize because najua watu hapa wako na mkopo. Wacha nisimalize, lakini the Lord says atakubless ili ukuwa unapatia watu, unarentisha watu, but si wewe unaomba. So kuomba, it is a sign of umegongewa spiritual vinoma sana. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. And the Lord will make you the head and not the tail. So ukiona uko wa mwisho place kidogo, that is not the Lord. And we pray even for our children, wasikue the last ones na wasikue the tail in their classes. It is a sign of defeat. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not beneath. Utakuwa juu lakini hautakuwa chini. These are the blessings of the Lord. Whoever huwaga anatembea na God, hizi ndio blessings zake. All of them. Huyo mtu hatawahi kuwa chini, anakuwaga juu every other time. In short, mtu wa God huwezi muovercome, na hawezi kuwa overcome na consequences ama na situations, that is. Now, you shall be above and not beneath. Tunasoma Deuteronomy chapter 28 about the blessings and the curses. That when you heed to the commandments of the Almighty God, these are the repercussions ama the consequences of your stuff. Now, listen, if you heed to the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them, so you shall not turn aside from any of my words, which I command you this day, to the right or to the left, to go either to serve other gods. But it shall come to pass, if you do not obey the voice of your Lord your God, to observe carefully all his commandments and his statutes, which I command you today, that all these curses will come upon you and overtake you. Now, tunasoma sasa the curses. Now remember, sin has consequences. Stop sinning. All right? Jikaze kabisa usianguke kwa majaribu, because majaribu sasa ndio huwaga zinavunja amri za Mungu. Then unakuwa beneath and not above. Unapata biashara imegongwa, unapata mambo yako iendi fiti, because most of the time unapata tunaanguka kwa majaribu. Alright? Observe, don't gossip. Alright? Sana sana kwanza the women, manze chorea chorea chorea. Stop gossiping, wacha kusengenyana. Alright? Stop hating one another. All those are loopholes za kupigwa na ibilisi. Okay. Alright. Inasema hivi, if now you do not observe, these are now the curses. Cursed shall you be in the city, and cursed shall you be in the countryside. Yani umekasiwa, yani wewe ufuatagi Mungu na amri zake, unafanya vile hakufai. Cursed are you in the city, ukiwa Nairobi, na bado ukiwa ushago, you are a cursed man. In short, ile kitu God anakuambia, unatembea na the curse. Hapa najua watu watakaye kusomewa, lakini sasa tusiposoma hii tushinde tukisoma blessings. Unajua Mungu hapo tutakuwa tumemcheza, because word yake iko na right na wrong, iko na black na white, iko na right na left. Alright? Ukifuata right unapata life, ukifuata left inakuwa ngori na wewe. Cursed are you. Cursed shall be your basket. Hii inamaanisha kazi ya mikono yako. Cursed shall be your basket and your kneading bowl. Kazi yote ya mikono yako imetukanwa na Mungu. Na ukumbuke Mungu akikucurse, hakuna kitu itakufaa kwa dunia. Kila kitu yako itasambaratika. Everything, including your relationships with even your children. Kila kitu itasambaratika. So, Kaa kwa God. And we are not saying kama mambo yako imesambaratika ati ni curses kila saa. I hope you understand. All right? Because sometimes God huwaga anakutoa from one place anakupeleka to the other. So lazima amalize kitu fulani ndio aanzishe kitu fulani. So many Christians don't understand that God akitaka kukutoa place fulani akikupeleka place fulani, unapata anamaliza kitu fulani. So unadhani una struggle financially ama job yako haipick, kumbe ni God hakutaki huko. Alright? Si kila siku sin, sin, sin ndio inafanya hivi, but sins huwaga zinatuma pia upigwe. These are now the curses. You are not following the commandments of the Almighty God. Na tukisema the commandments, we are not talking about the 10 Commandments. We are talking about every law of morality, principles zote za living. Alright? Kila kitu. Kurudishiwa change unafaa uchezeaje? Eh? Kusengenya, lust, whatever. Maani loophole yote unagongwa. Be very careful. Cursed shall be you when you come in, and cursed shall be you when you go out. Yaani umekasiwa ukiingia ndani na ukitoka. Cursed shall be the fruit of your body and the produce of your land and increase of your flock and your offsprings. The Lord will send you on you cursings. He shall send you confusions and rebuke in all that you set your hand to do. Everything mkono yako inatafuta kufanya, Mungu already hayuko kwa hiyo hesabu. Anaipiga, anaipiga, anaipiga because umekosa kufanya vile Mungu anasema. The curses of the Almighty God, they are very serious. Very serious. Now, the Lord will send on you cursings. He will send on you confusion, and he shall rebuke everything that you set your hands to do, until you are destroyed and until you perish quickly, because of the wickedness of your doings in which you have forsaken me. Ukiwacha njia za Mungu, this is your portion. The Lord will make the plague cling to you until he has consumed you from the land which you are going to possess. The land will strike you with consumptions, with fever, and all types of diseases. They shall pursue you until you perish. And your heavens which are over your head shall be bronze, and the earth which is under you shall be iron. Wow. The land, hiyo ni judgment. The land, okay, the Lord will change the rain of your land to powder and dust. From the heaven, it shall come down on you until you are destroyed. The Lord will cause you to be defeated before your enemies. You shall go out one way against them and flee seven times, seven ways before them. And you shall become troublesome to all the kingdoms of the earth. Utaishi kuwa ombaomba. Your carcass, ama your carcasses, maiti zenyu, shall be food for all the birds of the air and the beasts of the earth, and no one shall frighten them away. The Lord will, that's why sometimes unaonaga even the wicked people hawazikagwi, because God waga anakataa. The Lord will strike you with the boils of Egypt, with tumors, with scab, and with itch, from which you cannot be healed. Permanent diseases. The Lord will strike you with madness and blindness and confusion of heart. And you shall grope at noonday as a blind man gropes in darkness. You shall not prosper in your ways. You shall be only oppressed and plundered continuously, and no one, ama kuibiwa vitu. Unapoteza poteza hapo, unapoteza ile, unapoteza ile, unaenda kuwekelea hapa inapotea, unapoteza hii, hivyo hivyo. Saa zile unadhani ni deal, inaenda hivyo hivyo. Pesa zako zinapotea kwa vitu hata uelewi. Saa zile umeshika doo hivi, Huyu ni mgonjwa, unapeleka pale kwa chemist, unapeleka pale kwa hospital, yani vitu hata huwezi explain. You shall be plundered. But that, let me tell you, ukiona unalipoka mshande, mshahara yako manze, unaenjoy mshahara ya mikono yako, kazi ya mikono yako, yani ile ganji umelipwa na boss, like unaweza buy kanyama hata kama ni kakuota kamoja kasafi, tumboga kaugali hivi, yani unaishi tu maisha, yani ufeel roho yako ikipiga piga. Manze, you are a blessed man ama a blessed woman. Yani pesa yako haipotei potei kwa madealings. Ndio ile kidogo inaingia ni 200, lakini manze uko comfortable na hiyo 200. You are a blessed one. You are a blessed one. Kuliko unaingiza mita, lakini we hata huwezi account for hiyo mita imeenda wapi. You are a cursed man. Alright? You are a cursed man. Sijui ama mshaiendaga place kama huduma ama wherever wase wakiombewa, unasikia msee anasema, anaambia pastor, "Pastor, pesa yangu ishikagi mikono." Sasa ndiyo hiyo sasa. Pesa yangu ishikagi mikono, inakuwaga ni hiyo kichapo. In the book of Isaiah anasemaga, na mimi kwa sababu mmenikataa, mimi Mungu wenyu, nita make sure hizo mifuko zenyu nazitoboa toboa tumi, nazitoboa mashimo, ziende zikimwagika kwa barabara. God anajua vile anaweza kumaliza rahisi. Si you live with money? Don't you live by money? You live by money. So if you live by money, so atagonga money. So atakutobolea mifuko mifuko hivi. Yaani hujui pesa zinaenda wapi. Eh? Saa zile unafikiria muwekelee deal na unasikia ana make sure umeletewa na sweet deal imekuja na sweet talker. Msee anakuambia hiyo deal itaweza. Hizo vitu tu tukiziachilia hivi kwa pot, nayo si tunatajirika. Unaekelea 300,000 ama 200,000 yako na tu saving ama nini na mkopo, eh? Hapa leta hiyo choani yako tuwekelee hizi vitu zikitoka na kurudishia hiyo choani, ole wako. Mnawekelea hivi hiyo ngiriso tatu ama so mbili inaenda psh. Sasa uko na madeni na wewe mwenyewe hata huwezi jimudu kimaisha. Hiyo ni kupigwa. Hiyo umepigwa because hakuna guard. Because the Most High should guard. Ndio uwaga na kuweka, ndio nakwambia ukiwekelea so mbili utoe so tatu kwa biashara, manze, you are a blessed one. Ukiona kazi ya mikono yako inakulipa, yani hata kama umechoro job place yote, hata kama umechoro job, eh? Hata kama ni job ya kufagia na mwisho wa mwezi ni ukweli kabisa boss anakupatia hiyo 5,000 yako hivi, you are a blessed one. You are a blessed one. Because if the Lord is against you, utapata ndio umeandika hiyo kazi ya kufagia, lakini before mwezi iishe uliangusha kikombe kwa meza ya boss. So kikombe ilikuwa ya 150, umekata 150. Mara sijui ulienda kufagia nini ukafanya nini, mara sijui nini. By the time ulipo unalipo 1,500. So 3500 ishamezwa na mabills na mainjuries kwa biashara yako. You are a cursed man, right? Check your ways. Angalia njia zako vile mnapelekana na God. You are at risk. Ukiona hiyo trend ndio hii hapa kwa Biblia, Deuteronomy chapter 28. Alright? Karada sana na bees na pia maisha yako. God anafaa kukuprotect kwa everything. We are not saying kikombe isianguke na nini, sometimes zinakuwaga errors. But ukiona constantly mifuko yako imetoboka, manze, it is time kukaa chini kureason na God. Because wewe ni kuisha unaisha. Wewe ni kuisha unaisha, na hakuna kitu itakufaidi kabisa. Hata vile unafikiria sahi ati uende kwa sababu hii imeisha uende ukope sasa ndio ukuje uwekelee. Kama hii kidogo imeenda na umeona, usijaribu kukopa. First go make peace with the Lord. Alright? Enda mkae naye chini ujue ulipotezea steps wapi. At least mko reconcile. Ukisema ni kuchukua kuwekelea, haitapata nini? Holes, haitapata mashimo mashimo. The Lord will strike you if you do not do his commandments with madness and blindness and confusion of the heart. Yani wewe hautawahi jua ni nini unafaa kufanya at any given time. Wewe unakuwaga mtu mwingine amechanganyikiwa sana. Yani unaga decision.
Unashindwa nifanye hivi, nifanye hivi, ama nisifanye hivi, nifanye aje? Wewe hayuko fiti na God because the Lord is not giving you heads up, akwambia enda pale, enda pale. Nyinyi kuna mahali mmepoteana na God. Go back to the drawing board. And you shall grope on noonday as a blind man. You shall betrothed, ama hii jina betroth a wife, au ni engage kwa kizungu rahisi, ama ile kuengage msee, ama ile kupromise msee nitakuoa hivyo. Now you shall engage a wife, but another man shall lie with her. Yani utakuwa na fiancé lakini utagongewa. Hivyo ndio God anasema hapa, utagongewa huyo wife, huyo fiancé wako because umekataa mambo ya God. You shall build a house and another man shall dwell in it. You shall plant a vineyard, but you shall not gather its grapes. Yani Mungu asha set his face against you. Your ox shall be slaughtered before your eyes, but you shall not eat of it. Your donkey shall be violently taken away from before you and shall not be restored to you. Yani itaibiwa. Ndio nakwambia kuibiwa ibiwa, mara umewekelea duka imevunjwa. Wewe go back to the drawing board, muelewane na God, what is nini inaendelea. Okay, unafanya hii inashindikana, unafanya hii inashindikana. Ukifikiria ni saa zile kutokea utokei. Go sit with the Lord. Go sit with the Lord because the blessings of the Lord are without curses. Yaani ukiwa kwa God, ukitaka in fact kujua unaenda fiti na God, mambo yako waga inakuwa green, yani symbolically. Yani unaona kuna newness ya life, yani kitu unafanya inaweza, na unaona returns za ile kazi unafanya hapo. God ako. Umekumbuka God amesema, I shall make the rain to rain upon you. That rain is very symbolically, ati hata kwa biashara, kwa familia, kwa kila kitu. And I told you last time, many of us waga tuna lose many things because tumepitana na God. Kuna mahali tumepitana. Maybe ulikuwa una seek for a job, but saa hii umekuwa so busy hata huyo God umpatiagi time. Alright? Alafu sasa msichana wa kanisa sasa hata unakuaga dunda. Sasa shilingi imeingia sasa, unajua hata zile pombe zina, unajua nini? Unajua inaitagwaje hii pombe watu wanapenda? Eddie, si unisaidie ama una uzijui? Eddie from Northeastern. Inaitwaje? Mimi nilisahau pombe. Ni gani inakunywa sana? Wacheni kujifanya Marcus. Ni gani?
JD Jack Daniels.
Kanisa anasema Jack Daniels. Wewe msichana wa kanisa, wewe mvulana wa kanisa, umeishi kupiga magoti kwa Mungu ukiomba kazi, ati sasa wewe ndio unajua Jack Daniels inakuaga pesa ngapi?
Martell.
It is an abomination to the Lord. Ati ulikuwa una seek, ulipata, sasa ukapoteana na God. Ni kujimaliza, unajimaliza, kwa sababu Mungu lazima, we ngojea, just wait. God lazima akutandike na lazima utarudi tena kwa magoti. Alright? Na pia msifikirie ati wale wase mnaonaga ati na magari kubwa na manyumba kubwa ati they are happy hata kama hawayuko kwa God. Let me tell you something. In the book of Habakkuk inasemaga, don't think that the sinners waga wana enjoy life. Huwa hawa enjoy life. Mtu wote hana Mungu kwa maisha yake huwa ha enjoy life, hata kama anaenda na Range Rover. Unakutaga very kitu tu imeenda 100K inaenda hivyo, maybe wire tu zinashikana. Unajua Range Rover ni very expensive, maintenance yake ikikugonga inakugongaga proper, hata anaweza reverse hivi igonge tu kuta out of nowhere. Alright? Hiyo taa peke yake atasikia uchungu. Acha wewe unapoteza 2,000, 3,000, yeye anapoteza maelfu.
Kwa hiyo gari. So anadungwa hapa, ni vile wewe unamuona ako na gari fiti, lakini hujui the pain. Wife yake alilala na caretaker wake ama garden boy. Hawezi sema nyinyi mnaona tu mtu na gari. There is no peace for the wicked. Mtu wote ako nje ya God anaumia sana, anaumia sana sana sana. Hakuna mtu ako nje ya God ana enjoy life. Hata kama we ni president, hakuna. Opposition itakuwa stronger than you. Utaishi na baridi na utaishi kutumiwa watu wa kukuua. Hata ukiwa MP ama senator ama governor, kama yuko ndani ya God, utaishi na baridi, hautawahi enjoy, na hata utakuwa una poisoniwa na kila mtu. God hayuko hapo. So wewe alafu unaenda hivyo mpaka unafungiwa kukula vitu zingine. Uko na dola lakini kuna vitu huwezi enjoy. Huwezi chukua njugu hapo nje. Njugu ya mbao uanze kukula. No, ati uko na allergies sijui zimetoka wapi. The Lord will never let you enjoy. Lakini kwa muonekano wetu tunaona uko fiti. Without God there is no peace for the wicked. Now God anasema your ox shall be slaughtered and you shall not eat it. Inasema hivi ati your sons and daughters shall be given to another people, and your eyes shall look and fail with longings for them all day. There shall be no strength in your hand. Wasichana wenyu na watoto wenyu wataolewa na watu wale hampendi kabisa, na hakuna kitu utafanya. Your sons, all right, a nation who you have not known shall eat the fruit of your land and the produce of your labor. Unafanya kazi, mtu mwingine ndiye anakula hiyo pesa. Hujui aje, haujui aje. Inasema ati and you shall be only oppressed and crushed continuously. Hakuna rest for the wicked. There is no peace for the wicked. Continuously unafinywa. So you shall be driven mad because of the sight which your eyes see. Utakuwa na depression. Unajua madness ni depression, ni madness. Depression, msee akiwa depressed ajuagi rada ni gani, anaweza fanya kikitu, lakini akiwa sober hawezi fanya. So depression inaendaga inaweza kuwa hata madness, iko karibu sana na madness. So ndio unaona kitu, yani mambo inakuendea mbaya kabisa mpaka unashindwa kwani. That's why wase huwaga wanajitoa life. Do you know everyone who commits suicide anakuwaga amelose kitu hiyo moja tu. Hiyo kitu inaitagwa hope. That simple word inaitagwa hope. Ndio wase wale wote huwaga wana commit suicide wanakuwaga wamekosa. Yaani huyo msee akiangalia hivi, angalie hivi vile mambo imemshikanisha, anakosa njia ya kutokea kabisa. Anaona the only way ni kujiondoa kwa hii life. That is what the people, watu wale wako na depression waga yani wase wale wanakuja kukuwa na suicidal thoughts, hawanaga hope kwa life yao. Yani haonagi itatokelezea wapi. Si vile si tunasemaga ati hata ukisuffer kuna the light at the end of the tunnel. Sasa wao waoni hiyo light at the end of the tunnel na wako ndani ya hiyo tunnel. Akiangalia hivi, nyumba ndiyo hiyo. Angalia hivi, bwana ndiyo huyo. Anaangalia hivi, bibi ndiyo huyo, ndio hao watoto, ndio nini. Boss anasema pesa fulani imepotea, ako na madeni, anakimbizwa, amechotwa. The only way anaona sasa hakuna hope, anajiondoa kwa life. Hope. Romans chapter 5 inasemaga, but we have hope and hope doesn't disappoint us. Hakuna mtu chini ya mbingu ashai kuwa na tumaini kwa maisha God akamfail. So hapa kwa these curses, God ana make sure una hope. Hautawahi ona light mahali unaweza tokea. Ukienda kwa huyu hawezi kusaidia, ukienda kwa ule hataki hata kukuona, unajiondoa kwa life. Alright? Hope doesn't disappoint us. Hata kama mambo ni ngumu aje saa hii, hata kama uoni, as long as uko na that shining light ndani yako inaitagwa hope, mambo lazima i work out.
Na vile itawaka out ni Mungu tu anajua. Ni Mungu tu anajua. Ukiwa tu nako katumaini kadogo. Romans chapter 5. Hope doesn't disappoint us. But if you are a wicked man and you don't want the Lord in your life, that hope hautawahi iona. Anasema hivi, anasema ati, and it shall drive you mad in the sight of your eyes. The Lord will strike you in the knees and on the legs with severe boils, which cannot be healed, and from the sole of your foot to the top of your head. Remember, this is physical and spiritual. Yani kama ni spiritual, roho yako itakuwa kwa uchungu sana kila saa. That's when nawaambia, ukiona manze una enjoy life. Leo kama umekatakatisha mboga na hizo mboga zinafika kwa tumbo, na hizo mboga ni wewe umelipa, hata si kukopa ama anything, ni wewe umelipa na hizo nyanya zako za 20 bob hivyo, na unakuja na uko na mafuta hata ya kukaanga, kuna katoto kako hapo bwana, ama hata maybe hauna bwana, maybe leo alikuwa shule, leo ni Friday, yani tumambo twako dhoni tudogo, lakini life inaendelea na uko hopeful. Manze, you are a blessed man ama woman. That is what the Lord says. That is what the Lord says. You are a blessed man or a woman. All right. The Lord will bring you and the king whom you set over you to a nation which neither you nor your fathers have not known. This one, tunaiona now, the people called the children of Israel. The children of Israel, kila saa walikuwa wanaondokea God, walikuwa wanaenda kuenslaviwa. Wakaenslaviwa Syria, wakaenslaviwa place ilikuwa inaitwa Babylon, wakaenslaviwa na so many people. Even the Roman Empire, the time of Jesus, walikuwa under the Roman Empire, walikuwa slaves. Walikuwa wametupa God kabisa. Because ukiangalia kutoka Malachi, the end of the book of Malachi, chapter 4, kutoka Malachi mpaka the book of Matthew ni 400 years. Na those 400 years between Malachi, Old Testament na New Testament, Mungu hakuongea na hakukuwa na prophet duniani. So Mungu alikuwa amenyamaza tu. Ndio kwa New Testament Kristo akazaliwa, God in the flesh now. So those 400 years the children of Israel walikuwa wamechafua rada kuruka. That's why the time Yesu anakuja wanapinga mpaka vile Mungu anawaambia, because walikuwa so wicked mpaka waliua Mungu ye mwenyewe. Now, and you shall become an astonishment, a proverb, and a byword among all the nations which the Lord will drive you. You shall carry much seed out of the field, but gather little in. For the locust shall consume it. This is another thing that utaenda kupanda ndio. Unagather your seed kabisa, unaenda kwa shamba kupanda. This is a cursed man. Unapanda, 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 unapanda. Kitu ya kwanza, mvua ina fail. Kitu ya pili, unatumiwa kitu inaitagwa nzige. I hope hiyo ndio Kiswahili. Nazijua na English inaitwa locust. I think ni nzige. Unatumiwa locust. Ile kitu ulipanda 100% unavuna 2%. So hata wewe mwenyewe unashindwa nilikuwa nafanya hii kazi ya nini? That is what the Lord says, that you shall go with much seed, but you shall gather in very little, because you are under curses. You shall plant vineyards and tend them, but you shall neither drink of the wine nor gather the grapes, for the worms shall eat it. Yaani Mungu tu kuna kitu anatuma tu. Yaani God ameamua kukudestroy. You shall have olive trees for the oil now throughout all your territory, but you shall not anoint yourself with any oil. You are not an anointed man, but you are a cursed man. You shall beget sons and daughters, but they shall not be yours, for they shall go into captivity. Yani, ukiona kama hapo uko na watoi, Sijui nani hapa wako, bado kuna audience kubwa. Watu wale wako na watoi wakubwa, mtoi anaweza work, mtoi anaweza fanya nini, vitu kama hizo. Unapata most of the time ukioperate under a curse, wewe uko in captivity, you are a slave. Mtoto wako anazaliwa into captivity na daughters wanakuwa slaves. So nyinyi mnatawaliwa, both you and your children, because you are operating under a curse. Hakuna mzee unaweza sema mtoi wake kuna anajiweza, ajiwezi, bado ako under captivity. So the time unaona mtoi wako personally, yani ana do well, wewe you are a blessed man, hata kama unaishi wapi, you are a blessed. Yani unaona mtoi anaingia anakuja na kitu, hata kama ni yo, so anatoka, you are a blessed one. Alright, you are a blessed one. So your daughters and nini, they shall go into captivity. Locusts shall consume all your trees and the produce of your land. The alien who is among you shall rise higher and higher above you, and you shall come down lower and lower. If at all in your country kuna these nini strangers ama aliens ama foreigners, foreigners watakuwa na madoo na foreigners watakuwa wanafanya vitu kubwa kuwaliko nyinyi, mtakuwa mnaenda chini chini chini, because that nation imekataa God. You are a cursed nation. That is what the Lord says. Yani mnatawaliwa na wakimbizi. Alright? Mnatawaliwa na wakimbizi. You are under curse. He shall lend to you, but you shall not lend to him. So unapata hawa wakimbizi ndio wanawapatia pesa, mna lend kutoka kwao. Nyinyi you cannot lend them. And wao ndio strangers in your own country. That country is cursed. That is what the Lord says. All right. And you shall be the tail and not the head. Moreover, all these curses shall come upon you and pursue and overtake you until you are destroyed. Kwa sababu and because you did not obey the voice of your Lord and keep his commandments and his statutes. If you do not obey the voice of the Lord, kufanya vile yeye anasema, akikwambia wachana na hii, enda hivi. If you do not do that, all these curses shall come upon you. You will be the tail and you will not be the head. Wewe ndio utakuwa unakopeshwa, wewe ndio hautakuwa unakopeshana, hautakuwa na kitu ya kukopeshana, utakuwa unakopeshwa kila siku. Alright? Na kila kitu unafanya, kazi ya mikono yako ina fail, ina fail kufail, because you didn't hear the voice of the Lord. So what is the summary? The summary is this: obey the voice of the Lord. If you want to be successful in this earth, obey the landlord. Alright? Huku tunaishi kama tenants. Everyone, hata kama you own a house, that house and the ground ile umejengea bado ni ya Mungu. Hakuna mahali mliandikiana na Mungu umenunua. So you are still a tenant, hata kama we ni landlord. Right? You are still a tenant. God owns everything. In the book of Deuteronomy anasemaga God ndio huwaga ana own the earth na hakuna mtu amenunua kutoka kwake. So hata kama umenunua from the government, uko na title deed hivi, wewe bado you are a tenant to God. Na ndio uamini kifo chako kinakuja very soon, na hautaenda na that land, na hautaenda na hiyo nyumba. Ndio uamini mpaka nguo umenunua, ndio uamini wewe tu ni mkimbizi wa ndani. Wewe you are just a nini, you are just a tenant huku duniani. Alright? So obey the Lord if you want to live good with the landlord. Huku ni kwake na ako na rules na regulations. Wacha kunyanyasa maskini. Mtu akikufanyia kazi ya 200, wacha kumlipa 150. Alright? Ukimdanganyaga danganyaga, wewe nipitie kesho, wewe kuja kesho, kesho unajificha, 50 yake unapotea nayo, na alikufanyia kazi ya 200. Mlipe hiyo 200 yake. Mliagana 200, Lipa 200. Alright? Wewe kama ni wewe umeandikwa kazi, wacha kudanganya boss. Wacha kuuza vitu zake ukisemaga zimepotea. Wacha hata kupanga na wakora nje saa zile boss hayuko. Ati unajua kuna watu wanafanyaga hivyo. Wizi mingi kwa makampuni na mabanks zinakuwaga inside job. Watu wanaorganize, nyinyi ndio mnatafuta wezi, nyinyi ndio mnajua saa zile gari ya pesa inaingia. If you do that, na wewe utaishi na shida mpaka kufa kwako. Even your generation is cursed. Hear the word of the Lord. Now, the Lord will bring a nation against you from afar. Now, ukiona jina nation, nation inamaanisha mtu binafsi. Wewe you are a nation. Mimi am a nation. Mimi, okay, you see, when mtu anaitagwa nani, anaitagwa the mother to Jacob and Esau, ama Esau, ile tunamuitaga Esau. When Rebecca was pregnant, the Lord said, there are two nations that fight within you, but the younger one shall be served by the older. So you are a nation. If you do not heed to the voice of the Almighty God, God atakuletea tu mtu karibu yako, atakuoppress. That is a nation inakugongea. And they shall eat the increase of the land. Now, a nation and fierce, of a fierce countenance, ama face, which you do not respect, does not respect the elderly, not show the favor to the young. And they shall eat the increase of your livestock and the produce of your land until you are destroyed. They shall not leave your grain nor new wine or oil. They shall besiege you at your own gates until your high and fortified walls. Yani God in short anasema those foreigners ama that nation itakam, that someone atakam kando yako, atakuoppress, akuoppress, akuoppress mpaka hautaweza kujitetea because you don't have walls. You shall eat the fruit of your own body, the flesh of your sons and daughters, whom the Lord your God has given you, in the siege and desperate straits in which your enemy shall distress you. This happened in Samaria when Elisha was a prophet. The enemy alikujaga akazunguka Samaria. Samaria ilikuwa gafiti sana. It had walls, it had everything. Ilikuwa mpaka na gardens, ilikuwa na river na everything. But when the enemy came, alizungukaga Samaria. Elisha alikuwa ndani. Ikazungukwa, wakakula chakula yote. Then chakula vile iliisha, wakaanza kuuza doves. Then kidogo wakaanza kukula watoto wao. It is a curse from the Lord. Leo tunakula huyu, kesho tunakula wako. Alright? Siku hiyo ingine tunakula wa neighbor, watoto. Mnakula watoto. Alright? It is a curse. This is what the Lord says. That nation shall besiege you. Kukubesiege ni kukushika. And at your gates, and it shall be fortified against you. You shall eat the fruit of your own body, which are the children's children. You shall eat your flesh, your daughters and your sons, in the siege and desperate in which the enemy shall distress you. The sensitive and very refined man among you will be hostile towards his brother, towards the wife of his bosom, and towards the rest of his children, whom he leaves behind, so that it will not give any of them the flesh of his children to eat. That is what happened to Samaria. If you do not carefully observe all the words of this law that are written in this book, that you may fear this glorious and awesome name, the Lord your God. So then the Lord will bring upon you and your descendants extraordinary Plagues. Your life shall hang in doubt before you. You shall fear day and night. And the Lord will take you back to Egypt in ships, by the way of which I said to you, you shall not see again. And there you shall be offered for sale to your enemies, male and female slaves, but no one will buy you. Those are now the curses of the Almighty God, if you do not do what the Lord says. Yani, ukipata kidogo hamuelewani na God, yani unafanya ile kitu Mungu asemi. Unapata Mungu vizuri sana anakuambia, even in your own intuition. Alright? Roho yako amekutandika viboko, ata make sure, because you are breaking the laws of the Almighty God. You shall be the last and not the first. You shall be beneath and not above. That is what the Almighty said. Wewe utaishi kuomba, hautaishi kupeana. That is the curse. Those are the curses of the Almighty. Deuteronomy chapter 28. Any questions? Any questions? Huyu anauliza kufanya makumbusho ni vibaya. Kufanya makumbusho kwa kaburi, wachana na hiyo kitu kabisa. Sasa mchawi ataenda kwa kaburi kufanya makumbusho na wewe uende. Unajua mtu akifa muache aende. Mkimzika huyo mtu ashaenda, huyo hayuko hapo. The time unakata roho hivi, roho yako inatoka, unaenda. Sasa sisi tunasema mwili ya, alright? Mwili ya huyu ndio hii. So huyo mtu hayuko hapo, hii ni mwili tu yake. Yeye ameenda mahali alichoose, mbinguni ama kwa moto, ile kitu alichoose. Alright? So huyo mtu ukizika hapo ni hivyo. Sasa nyinyi mkitaka kukuja, kama mtu amekuja kutoka United States na maybe mtu wake alizikwa hapo miaka kama 5, anaweza enda kuona kaburi, yeye hata inaga shida. Na hata mnaweza sema wacha hii kaburi ifanyiwe nini tu, iwekwe inaitwa je tiles, ndio tujue hapa ndio hiyo iko sawa. Shida ni ukumbusho ya hii kitu, na mpaka mnaleta misa kwa kaburi ya huyu, na mnaanza mpaka kuita pastor ama padre, mnaanza kufanya zile vitu kwa kaburi yake hivi. Ogopa Mungu, wacha uchawi, hiyo ni uchawi. Ecclesiastes 9:5, alright, inasemanga hivi, for the dead know nothing and they don't have any reward among the living. Yani mtu akikata roho ni hivyo, yake imeisha hivyo, right? But kuweka tiles kwa ni kaburi yake, hata kama hukuwa ulikuwa nje, maybe mtu wako alikufa huku, unaweza fanya hivyo. Shida usilete pastor, na msianze kuita ati muanze kukulia kwa grave, mkishasemaga mkitaga jina ya mtu ukifanyanga hizi vitu za ati mnatakasa kaburi. Wewe ogopa Mungu. Mchawi atafanya hivyo alafu wewe ufanye hivyo. Do you know wachawi wanapatanaga kwa graveyard? Wachawi wanaendaga kwa makaburi, because kaburi lolote chini ya jua isipokuwa tu ya ule mtu alikufa akiwa ndani ya Yesu. Every grave is a portal to hell. Is a portal to hell. What is a portal? Portal ni kama mlango ya kuingia. Kama sasa hapa mahali niko, hii hapa kuna mlango ya hiyo room nyingine. So nikifungua hapa naingia kwa hiyo room nyingine. So hii ni mlango. So kila saa unasikiaga milango ya kuenda kuzimu. Kaburi ni mlango ya kuenda kuzimu. Alright? Kama pepo iko kwako na umeomba, umesikia kuna maybe kuna mabati zinakanyangwa ama kuna kitu extraordinary ina happen, kitu uelewi, maybe ni majini ziko ama mchawi amekuja kwa kiroho anakuata. When you pray na umstrike, ukisemaga nasambaratisha kila nguvu za giza, ule zile majini ziko hapa, mapepo nazishambulia katika jina la Yesu, huyo ni ukweli anashambuliwa kwa roho basi, na mahali atakimbilia inakuwa mara mbili. Atakimbia kwa kaburi, aende kuzimu, alright? Na kama hiyo kaburi ni ya Mkristo hawezi karibia, kwa sababu malaika ako hapo. Hata kwa ule mtu amekufa, malaika usimama hapo. Katika kitabu cha Psalms inasema, Psalms na, sikumbuki inasema Zaburi inasema hivi, that the remains, mabaki ya watu wa Mungu ni precious in his own eyes. You can imagine, mtu wote amekufa ndani ya Kristo, bado kaburi lake liko na malaika mpaka siku Kristo atarudi. So mchawi hawezi endea hapo, atapata malaika kwa kaburi ya huyo. So kaburi ya ule mtu hakuwa ameokoka, that is a portal. Hiyo ni mlango ya kuingia kuzimu. Ya pili ni choo. Alright? Tuseme umepiga pepo, umepiga jini ama umepiga mchawi amekuja kwa kirohoroho. So yeye anakuona lakini wewe huwezi muona kwa sababu ako kwa kiroho. Ukimtandika kwa maombi atakimbia kwa choo because that is another mlango ya kuingia kuzimu. Alright? Hiyo ingine sasa ni takataka, mahali kama kuna garbage wanaweza ingililia huko. Na pia kama kuna ka lake ama mahali kuna maji, that is another portal ya kuingia chini ya kuingia kuzimu. Ama I hope nimekujibu hiyo. Now this is now Deuteronomy 25, 29 tunasoma. Any question, guys? Kama uko na swali uliza as we proceed. As we proceed. Christine, good to see you. Potea sana. All right, no question, so we proceed. We proceed. All right. Deuteronomy chapter 29. This is now the covenant reviewed in Moab. Remember Moab. Moab was the son of Lot and his daughter. These are the words of the covenant which the Lord commanded Moses to make with the children of Israel in the land of Moab, beside the covenant which he made with them in Horeb, ama Mount Sinai. Now Moses called all Israel and said to them, "You have seen all that the Lord did before your eyes in the land of Egypt, to Pharaoh and all to his servants, the great trials which you saw with your eyes. Yet the Lord has not given you a heart to perceive and eyes to see and ears to hear to this very day. And I have led you these 40 years in the wilderness, ama desert. Your clothes have not worn out, your sandals have not worn out of your feet. And when you came to this place, Sihon, king of Heshbon, and Og, king of the Bashan, came out against us in battle, and we conquered them." Remember Moses conquering Og, king of Bashan. And Moses also conquered. Alishinda mtu anaitagwa the Amalekite, alikuwa anaitwa the Heshbon, Sihon, king of Heshbon. We took their land and gave it to inheritance, Reuben na Gad. Remember Reuben na Gad wali inherit kabla waingie the promised land, beyond the Jordan, because they had livestock. Now it shall come to pass when all these things come upon you, the blessings and the curses which I have set before you, and you call them to mind among all the nations where the Lord your God drives you, and you return to the Lord your God and obey his voice. Kama ndio ulikuwa umepotea njia, suluhisho ni hili: uache ile kitu unafanya, usikize sauti ya Mungu na uanze kuishi maisha mzuri. Then Mungu atasikia toba yako na ataacha kukupunish na zile curses. Alright? Lakini ukiamua kuendelea na hiyo lifestyle, then Mungu the curses zita continue. Na anasema hivi ati, now it shall come to pass when all these things come upon you, the curses and the blessings which I have set before you, you call unto them to your mind among all the nations where the Lord drives you, and you return to the Lord. Ukirudia Mungu sasa, and you obey his voice according to all that he has commanded, you and your children, wewe na watoto wako, with all your heart and with all your soul, that the Lord will bring you back from captivity and have compassion on you and gather you again from all the nations. Mungu atakuonea huruma Na atakurudishia ile kitu yote ulipoteza. Alright? And if any of you are driven out to the farther part of the heaven, God will also bring you back. Then the Lord your God will bring you to the land which he promised to your forefathers. And the Lord your God will circumcise your hearts, roho zenyu, and the heart of your descendants, to love the Lord your God. 4. For this commandment, which I command you today, is not too mysterious for you, nor is it far off. It is not is in heaven that you should say, "Who will ascend into heaven for us and bring it to us, that we may hear it and do it?" So whatever God is telling you, Mungu anasema sio kitu ngumu sana kwako. Hakupatii amri za mbingu, anakupatia amri tu za duniani. Alright? Inasema hivi, nor is it beyond now the sea, that you should say, "Who will go to the sea and bring it to us?" See, the word is near you, it is in your mouth, it is in your heart. Iko kwa kinywa chako na iko kwa roho yako. This is the word of the Almighty God, that you know what to do and you know what not to do. You see? Because even though nawasomea hapa na kuambia kama umeandikwa mahali, wacha kuiba, wachana na vitu za wenyewe. Right? Tafuta mali yako, hata kama ni hiyo 100 unaingiaga nayo, hiyo ndiyo yako. Usitake kuiba upate mingi, na usinyanyase watu wenyu, usinyanyase maskini, na usinyanyase ule mtu hana baba ama hana mama. Right? Hiyo kitu iko karibu sana na wewe, sio amri ya mbingu, ni kitu unajua hata unafaa kufanya, ni vile tu hutaki kufanya. Right? Ni vile tu wewe unakataa kufanya, lakini unajua ni nini nzuri na ni nini mbaya. Hivyo ndio Mungu anasema. Kwa hivyo sio amri za mbingu unapewa, ni amri za duniani, na iko ndani ya roho yako na iko kwa kinywa chako. Hivyo ndio Mungu anasema. So don't say hii kitu ni ngumu sana. Ah, you know what to do. You know what to do. Ni vile tu hutaki kufanya. Na usipoifanya the curses zitakufuata. Na ukifanya the curses hazitakufuata. Blessings ndio zitakufuata. Now, in that I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways, to keep his commandments. And the Lord your God will bless you in the land. But if your hearts turn away and do not hear, I will pronounce you today that you shall surely, surely perish. Utaangamia. You shall not prolong your days in the land. Utakufa mapema usiposikiza Mungu. Which you cross over the all right. I call heaven and earth today as a witness against you. Mungu anasema naita mbingu na naita nchi against you. Umesikia vile umeambiwa. Blessings and curses therefore. Inasema hivi, I call heaven and the earth as witnesses against you, that I have set before you life and death. Mungu anasema hivi vyote nimekuelimisha, nimekuambia ile kitu mzuri unafaa kufanya na zile mabaya haufai kufanya. Mungu anasema leo hii nimekuambia na nimekuwekea kifo na nimekuwekea uzima ama uhai mbele yako. Then anakuambia hivi, that both of you and your descendants may live. Choose life. One thing napendanga na Mungu, Mungu hata kama amekasirikia binadamu kwa zile mabaya zote tumefanya, bado uwaga anakuita urudi kwake tena. Anasema hivi, leo hii nimekuwekea kifo na nimekuwekea uhai. Alafu Mungu bado ndiye anarudi anakuambia, ujue Mungu sio shetani. Mungu bado anakuambia chukua tu uhai, choose life. Alright? Alafu hapo chini anaongeza so that you and your descendants, ama wewe na watoto wenyu mtaishi vizuri. One thing I love about the Lord ni ati Mungu ni mzuri tu. Hata kama kuna blessings na curses, bado anakuambia fanya tu vizuri tafadhali tu ndio muishi. Msikufe mapema na watoto wenyu muangamie. Then Moses went and spoke all these words to Israel. And he said to them, I am 120 years today. I can no longer go out and come in. Also the Lord has said to me, you shall not cross over this Jordan. Because remember, Moses walikuwa wamekosana na Mungu. Moses kuna mahali aliambiwa pale in the rocks of Meribah. Akaambiwa na Mungu, ongeleshea mawe, patia hawa watu maji. Moses kwa sababu ya makasiriko yake alichukua fimbo akapiga mawe ikatoa maji. Mungu akaambia Moses, kwa sababu nimekuambia uongeleshe mawe na wewe umechukua kijiti umegonga mawe, umeniaibisha before hawa watu. Kwa hivyo wewe utaona Canaan, lakini hautaingia Canaan. That is why Moses is now saying, I will not go with you. Atakufia kwa desert. The Lord your God crosses over you, over before you. Mtaenda na Mungu wenyu. He will destroy these nations. Yes, atawapigania. And you shall dispossess them. Joshua himself will go with you. And the Lord will do to them as he did to Sihon, king of Og. Now be strong and of good courage. Do not be afraid of them. All Israel come to appear before the Lord your God in the place which he chose. You shall read this law to them. Gather the people together, men and women and the children and the strangers, that they may hear and that they may learn to do what the Lord says, and that their children who have not known it may hear and learn and fear God. Then the Lord said to Moses, Behold, the days approach when you must die. Call Joshua now and present yourself in the tabernacle of meeting, that I may inaugurate him. So Moses and Joshua went and presented themselves in the tabernacle. I'm a church. Yeah. Now the Lord appeared in the tabernacle as a pillar of cloud. Akakuja kama mawingu Mungu. And the pillar of cloud stood above the door. And the Lord said to Moses, Behold, angalia, you will rest with your fathers. Imagine, God ndio anakuja kuambia Moses, okay, ni kukufa sasa unakufa. Do you know the time mtu anakujaga kukufa, many of the people, sana sana watu wale wako karibu na Mungu, huwaga wanajua. Unazeeka kabisa, unazeeka, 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 unazeeka kabisa. Then ukienda kufa unaanza kujua kuna sasa ni kutoka, unatoka kwa dunia. Unapataga mtu ameita watu wao ama ameita watoto wake, amewaambia hivi na hivi na hivi, alafu few days ama few months Mungu anamchukua anaenda naye kwake. Lakini kwa wenye dhambi, watu wale hawapendi Mungu kabisa, kifo uwaga inawashtua. Kifo uwanga inawashtua, inakujaga kama mwizi kwao. Ukiangalia mtu kama Ahab, the time alienda vita, yeye alikuwa anajua anaenda vita na arudi. Ahab alienda kukufia huko. Saul the same. Ukiangalia lakini Paul, Saint Paul alikuwa anajua anaenda kufa. In the book of Timothy alisema nao, mpaka anaandika na vidole zake, anasema mimi nimepigana vita, I have fought the good fight, now niko ready kuenda.
Huyo ni mtu already Mungu amemspikia kwa mawazo ama kwa kiroho, ni kutoka unatoka duniani. Panga vitu zako poa. So usiishi kwa dhambi, kifo itakusurprise, lakini ukiishi kwa Mungu atakueleza hata saa ya kujipanga unafaa kutoka. Now God told Moses, now you are going to rest with your fathers, unaenda kupumzika. Yaani Mungu anasema, anaambiaga watu wake ni kwenda mnaenda kupumzika. Alright? Lakini kwa wenye dhambi wote Mungu hawaambiangi. Mtu wote hayuko ndani ya Yesu, hakuna rest unaenda kupata. Na Mungu hawezi kuambia. That's why nitakwambia many people huku nje unapataga kaburi zimeandikwa rest in peace, na huyo mtu alikataa Yesu akiwa uhai. Huyo mtu hajaenda kurest, huyo mtu ameenda kwa torment, ameenda mateso in hell mpaka siku Yesu atarudi. Ameenda kwa moto kuteswa. Ule shetani alikuwa anashinda akimpotea potea duniani, na ule alimpoteza duniani, sasa anaenda face to face na shetani na mapepo. So wanamchukulia advantage wakimchoma. So you can imagine huyo mtu tu anaulizanga kama ule tajiri alikuwa anauliza Abraham apatiwe tu sekunde kidogo arudi duniani afanye vile inafaa, lakini time inakuwaga imeisha. Lakini mtu wote atakufa ndani ya Kristo, mtu wote aliokoka na akakubali Yesu, huyo mtu ata rest in peace. The Lord says there is no peace for the wicked, but there is peace for the people of the Almighty God. So die in Jesus, right? Kufa ndani ya Kristo hautaangamia, lakini usipokufa ndani ya Kristo, ole wako, usiseme hukuambiwa. Haya. Now you shall rest with your fathers, and these people will rise and play the harlot with other gods and foreigners of the land, where they go to be among them. And they shall forsake me and break my commandments, ama covenant which I have made with them. Then my anger shall be aroused against them in that day, and I will forsake them, and I will hide my face from them. So God is prophesying after Moses kuenda, hawa wana wa Israeli watapotelea Mungu tu. All right. Then he inaugurated, therefore Moses wrote this song the same day and taught it to the children of Israel that day. Then he inaugurated, ama akamwagilia mtu anaitwa Joshua mafuta. You see how we inaugurate the president. Hivyo hivyo ndio Joshua alifanyiwa. Akashikishwa maandiko, akafanyishwa nini? Akaambiwa hivi na Moses, fuata hivi, usifuate hivi. That is now inauguration. Moses akaambia Joshua, sasa wewe ndio unachukua kutoka kwangu. Mimi ni kuenda naenda kufa. So he inaugurated Joshua the son of Nun and said, be strong and good courage, for you shall bring the children of Israel to Canaan. So it was when Moses had completed writing the words of this law of in this book, when they were finished, that Moses commanded the Levites, Walawi, wale watu wa temple, who bore the ark of the covenant, wale walikuwa kwa church of the Lord, saying, take this book of the law and put it beside the ark of the covenant of the Lord your God, that it may be there as a witness against you. For I know your rebellion and your stiff neck. If today, while I am yet alive with you, you have been rebellious against the Lord, yet then how much more after my death? Gather to me all the elders of the tribes and your officers, that I may speak these words in their hearing and call heaven and earth against them, ama as a witness. For I know that after my death you will become utterly corrupt and turn aside the way which I have not commanded you. And evil will befall you in the later days, because you will do evil in the sight of the Lord. Then Moses spoke these words in their hearing. Give ear, O heaven, I will speak.
O hear, earth, the words of my mouth. Then, all right. So Moses came with Joshua, the son of Nun, and spoke all the words of this song in the hearing of the people. Moses finished speaking all these words, and he said to them, "Set your hearts on all the words which I testify among you today, which you shall command your children to be careful and to observe all the words of this law. For it is not a futile thing for you, because it is your life." Kufuata Mungu ni uhai wako. Alright? Kufuata Mungu na vile anasema ni uhai, lakini kutomfuata ni kifo. Alright? Now inasema hivi, for it is not futile. Futile ni kazi ya bure. This thing, because it is life. And by these words you shall prolong your days. Siku zako zitakuwa mingi ukifuata Mungu. Then the Lord spoke to Moses that very same day, saying, "Go up this mountain of Abarim, Mount Nebo, which is in the land of Moab, across Jericho. View the land of Canaan, which I will give to the children of Israel, and die on the mountain which you ascend, and be gathered to your people, just as Aaron your brother died on Mount Hor and was gathered to his people. Because you trespassed against me, Moses, among the children of Israel, the waters of Meribah in the wilderness of Zin, because you did not make me holy among the children of Israel. Yet you shall see the land, but you shall not go in." Then Moses went up in the plains of Mount Nebo to the top of Pisgah. This is in the Jordan. Mtu wote anajua vile Israel imegawanishwa leo hii. Unaona mahali Dead Sea iko. Israel kama inakaa hivi, kuna Dead Sea. Then kuna the nation of Jordan. Mtu wote ako in the nation of Jordan, so to Abraham, Isaac and Jacob. So Moses, your eyes shall see, but you shall not go. So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab, in the Pisgah, in Mount Nebo. So Moses, the servant of the Lord, died, and he was buried in the valley in the land of Moab, opposite Beth Peor. But no one knows his grave until this day. Moses was 120 years when he died, but his eyes was not dim, and he had strength, natural vigor. Alikuwa na nguvu bado, alikuwa mzee ako na nguvu hata akiwa 120, na alikuwa anaona vizuri kabisa, macho yake haikupotea. That's why nawaambia the Lord, Mungu akiwa na wewe, hata maisha utaishi siku nyingi, na pia utakuwa na nguvu hata ya mwili. And the children of Israel wept for Moses 30 days. Now Joshua the son of Nun was full of spirit and wisdom, for Moses had laid his hands upon him. And in all the, okay. So Moses was the 120 na akakufa, and now they wept for 30 days. That is the mourning period. And Joshua the son of Nun was full of wisdom because Moses had laid his hands upon him. So the children of Israel heeded to him as the Lord commanded Moses. That is the end of Deuteronomy. Tumemaliza the book of Deuteronomy.
Any questions? Any questions? The book of Deuteronomy is over. Wow. So next week tunaingia the book of Joshua. Sasa Joshua ndio amepatiwa kazi ya Moses. Ataweza ama hataweza? Moses is now dead. Moses is dead. But alikufa na nguvu na alikufa macho yake ikiona kabisa. Alright? Okay. Lakini hakuingia Canaan. Aliambiwa kwa sababu ulinikosea kwa Meriba, the rocks of Meribah, wewe hautaingia Canaan. So alienda akaoneshwa, lakini hakuingia. You can imagine, unaona huko ndio nafaa kuenda, lakini huendi because you disobeyed the Almighty God. Obey the Lord all the days of your life. All right, any question, guys? Any question? Watu wa TikTok? Any questions? Any questions? Questions, questions? Leteni maswali, leteni maswali. Moses is dead. Tumemaliza the book of Deuteronomy. Inakuwaga na 34 chapters. Tumemaliza. Any questions? Any questions? Any questions? Rose Maina, good to see you. Good to see you, Rose Maina. Uh-huh. Any question? No questions? All right. So wacha tupate an intercessor. We say the words of the grace. Tumalize. Tumalize. Any intercessor? Kama hamna swali, tuseme the words of the grace. We call it a night. We call it a night. Any intercessor? Any intercessor? All right, okay. Nashi, I'm blessed. You're welcome, you're welcome. All right. Let's say now the words of the grace tumalize. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 So good night, guys. Tupataneni Monday. Tuanzie the book of Joshua. Joshua chapter 1. Tuone ama huyo kijana mdogo ataweza kazi. So good night. Tupataneni kesho. Tupataneni Monday, sorry.